Kumwogopa. Yani fanyeni mazuri, jikurubisheni kwa Mungu wenu, tendeni yale Mwenyezi Mungu aliyowaamrisha na muache yale aliyowakataza, ili muweze kujiwekea kinga baina yenu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife ila mufe mukiwa nyinyi ni Waislamu. Enyi mulioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, na musiondoke duniani mukafa ila mufe mukiwa nyinyi ni Waislamu. Alhamdulillah, duniani sasa hivi nazungumza na nyinyi, kuna watu milioni 5 hawamjui Mungu, la yaarifuna Allah tabaraka wa taala, na 8.7 billion ndio idadi ya wanadamu wote duniani. Katika hao wote bilioni 1.8 ndio Waislamu. Hauoni ya kwamba Mwenyezi Mungu katuchagua sisi kutufanya Waislamu kati ya hao wanadamu wote? Na nyinyi mnajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa huu muda katika hii dunia mtihani, akatupa dini hii ili iwe ndiyo nidhamu ya maisha yetu, na akatuahidi Subhanahu wa Ta'ala kwamba watakaoishi na nidhamu hii, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu hatapotea wala hatakuwa muovu wala hatakuwa na maisha ya dhiki. Aya nyingine yasema faman ittabaa hudaya fala khawfun alaihim, wale watakaofuata mwongozo wangu hawatakuwa na hofu katika hii dunia, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzun kesho yaum alqiyama. Kwa hiyo ni muda mchache watu wataondoka, na mnajua ya kwamba watu wanapoondoka katika hii dunia watakapokwenda akhira, Mwenyezi Mungu kaweka sehemu mbili, sehemu ya janna na sehemu nyingine ya naru jahannam, waliyadhu billah. Sehemu mbili hizi, ile sehemu itaingia watu wengi ni motoni, ile sehemu ambayo itaingia watu wengi ni moto wa jahannam. Wale watakaoingia peponi ni kidogo sana. Hata Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomuumba akamwambia, nataka utoe katika dhuria wako watakao kwenda peponi. Akamuuliza, wangapi ya Rabb? Amwambia katika watu 1990, yani watu 990 fi nar, na mmoja aende wapi? Janna. Kwa hiyo usishtuke kuona idadi hii kubwa ya kwamba bilioni 8.8 ya wanadamu, mmoja peke yake nukta nane ndio Waislamu, alafu na mimi na wewe tumechagulia kuwa ndani. Huwa hatuna budi hapo kusema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tukisha kumaliza nukta hii ya kwanza, tunakwenda katika nukta ya pili. Tunapotaka sisi kujifakharisha na dini yetu hii, basi jambo la kwanza tunalojivunia nalo ni kwamba ni dini ya kipekee iliyobeba itikadi safi, imani ya Mungu mmoja. Na hii ndiyo tofauti. Hata nyinyi vijana wetu na wanafunzi muelewe, mkiulizwa hebu tupeni tofauti moja tu kubwa kabisa iliyo baina ya dini yenu ya Kiislamu na dini nyingine zote, yataka mujue kwamba dini yetu tofauti yake ni kwamba sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Sisi ni watu wenye dini ya itikadi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja. Shahada yetu ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yoyote atakayekhalifu shahada hii, basi huyo kabeba dini nyingine ambayo si ya Kiislamu. Kwa hiyo tukisema Ukristo ni dini, Uyahudi ni dini, Ubuddhist ni dini, Ushia ni dini, msidanganywe hata siku moja kuambiwa eti na Shia nao ni Waislamu. Shia si Waislamu. Si mmeona hapa, hata shahada yao si kama yetu, swala yao si kama yetu, Qur'ani yao si kama yetu, masahaba wao si masahaba zetu. Hawawezi kuwa ni Waislamu. Wala daula ya Iran si daula ya Kiislamu. Nataka muelewe hilo tu kwamba sisi tumekuwa tofauti na wote, na tutamkubali yoyote atakayekuja na itikadi kama yetu ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Stop, hakuna mambo wa Ali waliullah wa Fatima, hayo hatuyataki sisi. Sisi tunajua Ali, Abu Bakar wa Umar wa Uthman ashabi Rasulullah, sah? Na wengine wote tunawafahamu na wote tunawaheshimu, lakini sisi katika imani yetu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Nashhadu an la ilaha, hakuna mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Itikadi hii ndiyo tunaojivunia na ndiyo imetufanya sisi ni watu mutamayizin katika dunia nzima, yani tunatembea ni watu wa kipekee. Hatufanani na Wakristo kwa sababu wanasema kuna utatu. Hatufanani na Mayahudi kwa sababu wanasema Uzairu bin Allah. Hatufanani na Shia kwa sababu wanasema Hussein ni Mungu. Hatufanani na yoyote mwingine. Sisi tufanana na kila atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ayu i'tizaz, ni fakhri iliyoje na kujivunia kulioje kwamba itikadi yetu imeenda sambamba na anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jal, qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Twajivunia, twajifakharisha kwa kuwa tuna dini ambayo, tuna itikadi ambayo ndiyo anayoikubali Allah jalla jalaluhu aliyetuumba sote kwa lengo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu